Gigy Money amefika hapa. Ehe.
Unajua ni mpambanaji sana.
Mama Mayra.
Sawa. Hey, don't leave her.
Leo ulipo hustling mpaka kufika
She's my manager.
Mama Mayra anakuwaje?
hapa hivi karibuni msimamo.
Sawa. Hey, this is not red carpet. Be respectful. Nimealikwa na crowd.
Ah, okay. Yes. Mama Mayra, mkwaji ni mwingi.
Yeah.
Uko fresh lakini.
Yeah. Are you okay here? Yes. Au bodyguard, can you guide her? Naomba.
No, naomba bodyguard apite huku.
Guide manager yangu na urefu wake wote ana hela nyingi sana. Zui, can you pass here? You are shaking.
Unaokota unaokota, uokotaji ni mwingi.
Hujazoea kamera. You okay? Mm?
Uokotaji ni mwingi kwa tajiri.
Yeah, ni mwingi sana.
Okay.
Tunapeana hela nyingi.
Tumefurahi sana kwanza kukuona leo Mama Mayra.
Oh, thank you. Thank you so much.
Umependeza. Okay, umependezwa na nani leo?
Actually, Shamaya makeup here by Johnny J always, and my dress always by Michael Williams, right?
Sawa.
Ongea.
Tumefurahi mpaka naishiwa pozi kuzungumza.
Na huna pause, ungeniacha nikaenda kuenjoy.
Okay, sawa. Umekuwa ni mpambanaji sana kutoka ulipoanza mpaka kufika hivi sasa.
Shika ipochi.
Nafikiri kuna wanawake wengi still ambao ukimwangalia Gigy kupitia hustle zake wanajifunza kitu. Lakini pia kuna watu ambao mtaani wanatamani kufika kama wewe. Maybe ukipata nafasi ya kuwapa moyo wanawake ambao wana ndoto za kufika ambapo leo umefika leo hii, ungewapa maneno gani Gigy ya kuwa motivate?
Hawawezi kuwa kama mimi na hawawezi kuwa mimi. Na kama wanataka kujifunza kitu kutoka kwangu inabidi wawe wao, kwa sababu huyu ni mimi na sijaona mfano mwingine kama mimi. Actually naweza nikaonekana weird au ajabu au mzuri au mbaya au wa kawaida, but mimi ni mimi. I love myself much na sija kujifananisha na mtu, na sitamani shabiki yangu ajifananishe na mimi, na sitamani apitie anachokipitia. Kwa hiyo kila mtu ana maisha yake na story yake.
Kitu gani cha muhimu ambacho pia unapitia labda hutaki kabisa mtu?
Furaha, furaha, being a mother, having money, deals, hela, bodyguard, manager, life, boss up.
Okay?
Unataka chapati wewe eh? Bodyguard wangu ana kazi leo na kuna mheshimiwa ameniomba mguide wa nchi, kwa hiyo nisingeweza kumzuia kwa sababu sisi pia wote tuko nchini na huyo ni kiongozi wa nchi na amempenda bodyguard wa Gigy Money. Huyu pia ni bodyguard wangu.
Okay, sawa Gigy, Watanzania wanataka kufahamu kuhusiana na kile ambacho pia kimetokea kwenye mitandao ya kijamii kitrendi sana. Tulikuwa ulienda live kuhusiana na mzazi mwenzako mpaka ikafikia pahala mkapelekana hadi polisi. Hem, tuambie kuhusiana na hii, ilikuwaje situation, mmeyamaliza? Kuna kitu kingine ambacho kinaendelea?
Sina haki ya kumwongelea mzazi wa mwenzangu.
Haruhusiwi kuliongea kwa sasa.
Okay.
Wanasheria amegoma kusema hii.
Yes, haruhusiwi kuongea chochote.
She's a rich, yani anataka nunua mic zenu wote huyo.
Haya.
Yes, kwa hiyo nikwambie tu kwamba siwezi kumuongelea mzazi mwenzangu vibaya, na kwa uzuri naomba tu Mungu amuongoze.
Nice.
Tunachokipitia wote sio kizuri na tutavuka.
Okay.
Hivyo, asanteni.
Anything labda kwa watu ambao pia
And